Nation is grumbling with fear, uncertainty, and devastating effects of the ongoing abductions of young people. Every name in the list of abductees is not just a statistics, is a son, is a daughter, is a friend, and is a comrade somewhere. Comrades viva!
Viva!
Comrades viva!
Viva!
We are giving the government up to Sunday evening, failure to which on Monday we shall be in the streets demanding for the release of these people.
Na mtazamaji, mambo ambayo yanazidi kutendeka chini ya utawala wa William Samoei Ruto yanaendelea kuwashinikiza wananchi kuingia kwenye maandamano. Ushuru unazidi kupanda kila uchao, visa vya ufisadi vinaendelea kushuhudiwa, hakuna maendeleo, na hata kibaya zaidi, mtazamaji wangu, kuna hivi visa vya hivi punde kuhusiana na utekaji nyara kwa vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakiikosoa na kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mwishoni mwa mwaka wa 2024, mtazamaji wangu, zaidi ya vijana sita walitekwa nyara na watu ambao wasiojulikana na mpaka sasa haijulikani mahali ambapo walipo na kama wako hai ama waliuliwa. Na sasa visa kama hivi, mtazamaji wangu, vinaendelea kuwalazimisha wananchi waendelee kuandamana. Mapema wiki hii, mtazamaji wangu, tulishuhudia maandamano ya wanaharakati na watetezi wa haki za binadamu hapa nchini Kenya wakiandamana ili kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto na wakidai haki kwa hawa vijana ambao walitekwa nyara. William Samoei Ruto akawaambia kwamba atahakikisha kwamba hivi visa vimeweza kukomeshwa. Lakini sasa baada ya wiki 2 hatujaona matunda yoyote na wala wale vijana hawajulikani mahali ambapo walipo. Na siku ya leo, mtazamaji wangu, vijana wa Gen Z wametuma ujumbe kwa William Samoei Ruto wakimwambia kwamba wamempea masaa 24 ahakikisha kwamba amewaachilia ama au vijana wa Gen Z wameachiliwa mahali ambapo wameshikiliwa, kwa sababu inaaminika ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo imekuwa ikihusika na hivi visa vya utekaji nyara hapa nchini Kenya. La sivyo, mtazamaji wangu, kuanzia Jumatatu tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024 vijana wa Gen Z watarudi tena kwenye maandamano. Mtazamaji, nimekuwa nikikuelezea kwamba inaonekana lugha pekee ambayo William Samoei Ruto anaweza kuielewa ama serikali ya Kenya Kwanza inaweza kumwelewa mwananchi wa kawaida ni kupitia kwenye maandamano. Mambo mengi ambayo imekuwa yakifanyika hapa nchini Kenya imekuwa ikifikia kiwango ya kuingia kwenye maandamano ndio serikali angalau ionekane kukubali ama kutupilia mbali baadhi ya vitu ambazo zimekuwa ziko na nia ya kumuumiza mwananchi wa kawaida. Kumbuka kuanzia pale mwezi wa sita mwaka uliopita wa 2024 kumekuwa na msururu wa maandamano kila wakati, maandamano ambayo yamekuwa yakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Wananchi wamekuwa wakiandamana wakidai mishahara, wananchi wamekuwa wakiandamana wakidai maendeleo, wananchi wamekuwa wakiandamana wakipinga mambo ambayo yanataka kufanywa na serikali ya Kenya Kwanza kama kuuzwa kwa kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport na miswada mingi ambayo imekuwa ikipendekezwa hapa nchini Kenya chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na sasa kuna hiki cha dharura sasa hivi, mtazamaji wangu, kitu ambacho kinawakwaza wananchi na wananchi kujutia ni kwa nini walimchagua William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alionekana kiongozi ambaye alikuwa mnyenyekevu, kiongozi ambaye alikuwa mtiifu, kiongozi ambaye alionekana kuiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo ingekuwa bora zaidi. Lakini sasa hivi imekuwa ni kilio kwa wazazi, kilio kwa Wakenya, kilio kwa vijana wa Gen Z. Kila mtu hapa nchini Kenya sasa hivi analalamika na anaona ya kwamba hii nchi ya Kenya haiongozwi vizuri chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Na kwa hivyo mtazamaji, nimekuambia kwamba siku ya Jumatatu kuna maandamano rasmi ambayo yametangazwa yatakuwa yanafanyika hapa nchini Kenya ili kumshinikiza William Samoei Ruto aweze kuharakisha zoezi la kuwatafuta hawa vijana wa Gen Z ambao walitoweka kwa kutekwa nyara mwishoni mwa mwaka wa 2024. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa hawa vijana wa Gen Z ambao wako tayari kuandamana mpaka dakika ya mwisho, hata kama itamaanisha kuandamana mwaka mzima, lakini haki ifanyike kwa wenzao ambao walitekwa nyara. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe Na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hizi habari ama hizi ripoti ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Comrades power. Power. Comrades freedom. Freedom. Comrades release. Release. My name is Muhammad Talib, a student at Technical University of Mombasa. We would like to stand in solidarity with our comrades who are lost, because an injury to one comrade is an injury to us all. We demand the release of our comrades unconditionally, and we are giving the government an ultimatum of 24 hours, or on Monday we shall be on the street to demonstrate for the release of our comrades. May God bless Kenya. May God bless us. Thank you.
First and foremost, I'm Justus Omoso, a student at Technical University of Mombasa. I want to condemn the recent act that is going on and being practiced by the government of Kenya. It cannot happen that a Kenyan youth cannot give out his grievances. The act of abduction should end, and we are giving an ultimatum that is 24 hours before the release of all abductees unconditionally. Monday is the day, and we'll be there on the street to speak on their behalf. A Kenya is being governed by a constitution that we were granted in 2010, and the constitution clearly states that any detention without reasonable act is termed as an abduction and false disappearance. We demand for the all abductees to be represented to court, and the law shall follow. Thank you very much, and let's meet on the streets if the case failed to happen.
Comrades power. Power. Comrades viva. Viva. Comrades release. Release. My name is Joseph Olo, the president of the Technical University of Mombasa Students Association. And I'm not only talking as a student leader, but I'm also talking as a concerned patriotic citizen of this nation. The heart of our nation is heavy with the cries of families and comrades searching for their loved ones. Our nation is grumbling with fear, uncertainty, and devastating effects of the ongoing abductions of young people. We shall not condemn, we shall not condone this. We condemn and we say that the government should release all the abductees with immediate effect, without any charge, so that these guys can come back to school and have the exams. We have exams going on as from Monday, and therefore we are not going to listen. We shall not, we must not, and we cannot listen. Every name in the list of abductees is not just a statistics, is a son, is a daughter, is a friend, and is a comrade somewhere. Comrades viva! Viva! Comrades viva! Viva! We are giving the government up to Sunday evening, failure to which on Monday we shall be in the streets demanding for the release of these people.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia, sasa ni serikali ya William Samoei Ruto iweze kujibu huo ujumbe kutoka kwa hawa vijana wa Gen Z ambao wako tayari kuandamana kuanzia Jumatatu. Haya maandamano yatakomeshwa endapo William Samoei Ruto pamoja na serikali yake watawajibika kwa kuwaachilia na kuhakikisha kwamba wale Wakenya ambao walitekwa nyara wapo salama na umefikia familia zao, kwa sababu mpaka sasa familia zao zinaendelea kuililia serikali kutafuta haki, lakini serikali haionekani kutoa usaidizi wowote na kutoa habari yoyote kuhusiana na kutoweka kwa hawa vijana ambao walitekwa nyara mwaka wa 2024 pale Disemba. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, na kuomba usubscribe ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.